Wapelelezi wa idara ya DCI wamepanga kuufukua mwili wa marehemu Geoffrey Jeff Mwathi, kijana wa miaka 23 anayedaiwa kujitoa uhai kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo chake. Hii ni baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome hii leo kusema wamepata mapengo katika tukio hilo na wanahitaji kuufukua mwili wa marehemu ili kusaidia katika uchunguzi wao. Aidha, Koome ameongeza kuwa idara ya DCI itaelekea kortini kupata idhini ya kuufukua mwili wa Jeff anayeripotiwa kufariki nyumbani kwa mwanamuziki maarufu wa Mugithi DJ Fatxo kwa uchunguzi zaidi na kuipa familia ya marehemu Mwathi haki.
So all these issues are being investigated. So tutapata kama kupata ukweli kama mtu kweli ilikuwa suicide, kama aliuawa. I'm aware. This year has brought to my attention. There is one case we shall go to court for exhumation. Kwa sababu tunaambiwa huyu aliruka kutoka kwa nyumba fulani, lakini tunaangalia hiyo shimo, so we need again to have that body exhumed, look at the dimensions, pahali alitokea na mwili wake. So we are doing thorough investigations, as I've told you, including exhumation. But as you know, in the law, for us to exhume anybody, we need a court order. Therefore, we are going before court. Because one of the cases you've mentioned, already the victim has been buried. So there's a lot going on. Whoever found culpable will face the law.
Na mtazamaji, kufikia hapo.